Ya KCB inapania kutoa ubingwa wa voliboli upande wa kinadada bara Afrika kwenye fainali za klabu bingwa barani zitakazoandaliwa nchini Misri mwaka ujao. Na anavyoarifu Jeff Mogire, taji la pili linanukia upande wa wanabenki hao KCB.
Mwaka 2020 umekuwa mwaka mgumu sana kote ulimwenguni na hasa kwa wachezaji wa humu nchini na sekta yote ya michezo nchini, manake shughuli nyingi zimeahirishwa, watu wamepoteza kazi na wachezaji wengine wapo nyumbani kufuatia janga la corona, ambapo wameambiwa na serikali kwamba hawafai kufanya mchezo wote wakati huu, kisa na maana corona ipo na inaangamiza watu. Lakini sasa timu ya KCB inajipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wanarudi nchini Misri kuhakikisha kwamba wanashinda klabu bingwa bara Afrika upande wa volleyball. Je, wataweza? Baada ya mara mwisho kushinda ilikuwa ni mwaka 2006, mwaka 2007 wakapoteza tena dhidi ya timu ya hapa nyumbani. Mara hii wamesajili, wameweka wachezaji wao tisti, wamesimama vizuri kabisa. Je, watashinda au itakuwa namna gani? Nasema na wachezaji hapa angalau watuelezee matumaini yao ni yapi na wamejiandaa vipi kwa mashindano haya.
Mimi kama mchezaji wa KCB Volleyball Girls ningependa kusema kwamba sisi tumejiandaa vilivyo. Kila mtu ana work kwa weakness yake na pia na perfect strength yake. So I'm very sure coming club championship kila mtu atakuwa at safe position. Angalau I'm very sure, I'm proud that teammates wangu pia wana work hard. So nina matumaini ya kwamba tutarudisha hii kombe. Naam.
Imekuwa miaka mingi sana, mmekuwa nyumbani kwa kipindi kirefu mwaka 2020 kutokana na janga la corona. Haliwatatizi hili?
Lilitutatiza hapo mwanzo mwanzo, lakini saizi naona kila mmoja amerudi on shape juu tulikuwa tuna workout na team, ni coach wa strengthening, so at least tulitatizika kutokana na weight, kuongeza weight and stuff, lakini saizi kila mtu amerudi on shape na nina matumaini ya kwamba kufikia tukianza league kila mtu atakuwa sawa na tutawin. Naam.
Asante sana. Wisa, karibu sana. KCB imesajili wachezaji wengi sana msimu huu na ni wachezaji ambao wako na haiba ya hali ya juu na wachezaji ambao wanatambulika sana, wamecheza vizuri katika timu ambazo wametoka na wameingia KCB. Wewe ni mmoja wao. Labda ujio wako KCB ambayo ilishinda mara ya mwisho klabu bingwa bara Afrika mwaka 2006 unamaanisha nini kwa timu hii na labda tutarajie nini kutoka kwako?
Ujio wangu kwenye timu ya KCB ni kuonyesha kwamba wale wakurugenzi kwenye timu ya KCB wana matumaini makubwa sana na timu ya KCB, na mimi kama mmoja wa wachezaji ambao nilisajiliwa hivi majuzi, ninajitahidi ili kwamba nikaweze kuimarisha jina la KCB katika michezo, na tuna imani ya kwamba tunaenda kufanya vizuri. Naam.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa hapa ni wachezaji walio na majina makubwa. Kuanza mazoezi mapema kama vilivyoanza kwa sasa kuna ashiria nini kwa mashindano ya klabu bingwa bara Afrika na vile vile mashindano ya ligi ya humu nchini?
Sisi kuanza kwetu mazoezi mapema ni kutokana na wakati tulikuwa nyumbani tulikaa bila kufanya mazoezi. Kwa hivyo naweza pata wachezaji wameweza kusahau jinsi ya kucheza kama timu pamoja. Kwa hivyo tuliweza kuanza mapema ili tuweze kurudi pamoja kama timu na kwenda kwenye mashindano ya Afrika. Pia tunajua timu zingine zimekuwa zikitrain kama kule Egypt wamekuwa kwenye mazoezi. Sisi ambao wakati tumeweza kupewa fursa ya kutrain lazima tujitahidi. Wakati kama huu sisi huwa kwenye likizo, lakini kulingana na vile hali ilivyo hatungeweza kwenda likizo, ilibidi tuweze kujitahidi tuwe hapa tuweze kufanya mazoezi ili tuweze kupata matokeo mema.
Tutarajie nini kutoka kwako kama mchezaji na timu nzima ya KCB volleyball?
Mimi kama mchezaji ninatumai kwamba nitaweza kuboresha mashindano yangu, nitaweza kucheza vizuri, nitatia bidii zaidi, na timu ya KCB kwa jumla tunatarajia ushindi.
Asante sana. Amekuwa Wisa ambaye ni mchezaji wa timu hii ya KCB. Labda kidogo tunasubiri tuone iwapo watafanya kweli katika mashindano haya, lakini kwa sasa naomba niseme na kocha ambaye ni Munala hapa. Mara hii mnarejea huko Misri tena, labda huenda ikawa ndio watakuwa wenyeji wa mashindano haya. Uwezo wa kushinda upo kwa timu hii, na iwapo uwezo upo, mnafaa kuongezea nini angalau kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri kuliko mlivyofanya mwaka uliopita?
Tuko na ligi hiyo tarehe, lazima tung'ang'ane na ligi ya kwanza ya Kenya ndio tufikirie mambo ya club championship. So tuko na ligi hapa Januari, then after that ndio second leg ya league, alafu maybe club championship. But niko na furaha ya kwamba wachezaji tuko nao wa kutosha ambao wako na experience Na tuko na matumaini kubwa sana hata hiyo club championship tukienda tutafanya vyema sana kuliko miaka zote.
Ukiangalia vile nilikuja nikaungana na timu ya national team ya Kenya, Malkia Strikers, niliweza kusipa zile mashimo Malkia walikuwa wako na hiyo shida. So naamini ile experience yenye niko naye kama coach nitasaidia KCB kwa mbinu yote kuona ya kuwa tumeleta kikombe ya Africa Club Championship 2021.
Coach, watu wamesema mengi kuhusu KCB, wanasema kama mna wachezaji wazuri lakini wanawasubiri kwenye ligi. Ligi tayari mshatangaza kama mtashinda. Kama coach, tusubirie nini kutoka kwako mnapoenda Misri mkirejea mwaka ujao?
Hakuna kusema tumeshinda kabla tujaingia kiwanjani. Hatuwezi tumeshinda ligi mpaka tuingie kiwanjani ndio tushinde. Mchezo yote ushindaniwa kiwanjani, si kwa mdomo. So tuko na kikosi cha kutosha, tuko na kitosha ambayo tuko na nguvu na tuko na matumaini ya kwamba ligi tunaweza nyakua, na pia hiyo mchezo ya Afrika tunaweza bado chukua. Hiyo ndio naweza kuambia kwa saizi, lakini mchezo yote namalizikia kwa kiwanja. Yeah.
Wanapiga side zote bana.
Ndiye coach Manala huyu anasema kwamba baada ya miaka 14 ya kusubiri kushinda klabu bingwa bara Afrika, mara hii hawabahatishi tena, mara hii ni ushindi. Lau itakuwa taarifa nyingine tofauti ambayo hawangependa kuihadithia. Kwa sasa nafungia hapo Hasani, labda wakati mwingine Mwenyezi Mungu akiridhia. Mimi ni Jeff Mogire kutoka hapa uga huu wa Ruaraka, Nairobi.
Jeff Mogire na vipusa wa KCB ambao wanajiandaa kuteka ukanda huu wa Afrika katika mashindano ya voliboli. Wamejiandaa manake mwaka ujao mashindano yataandaliwa nchini Misri, na wanasema kwamba hawapo pale kujaza idadi tu, bali wameenda kule kushiriki, kutoa upinzani na kutoa mwanamwali wa mashindano ya Afrika, mashindano ya voliboli. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokudokezea hapo awali kwamba sipo peke yangu studioni.